Hivi jamani, nyewe wakina mama, manake mnanishangazaga. Ukishakuwa na mtoto unamwangalia kila saa kama mayai. Huyo mtoto umepewa na Mungu. Mnasikia? Mnasikia nyewe wakina mama? Hao watoto mmepewa na Mungu, waacheni. Alafu mfanyeni Mungu kazi. Watoto watalindwa tu na Mungu. Watafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu wewe ukimtii Mungu watoto wako watakuwa kwa afya njema. Ukiwageuza geuza hivi, shetani anakuja anasema, ngoja nimguse kidogo nione atafanya nini. Anamgusa, anaanza kulia, nge, nge, nge. Unalala usiku kucha. Huyo amefinywa tu na shetani ili uteseke. Si unamwangalia kama yai? Unageuka hivi. Alafu ukitaka kulala shetani anamfinya. Unaamka, utateswa mpaka uone cha moto na huyo huyo mtoto. Maana si umemwona ni wa maana kuliko Yesu. Basi shetani atakuja hapo, atakupa kazi ya kumwangalia huyo mtoto tu maisha yako. Lakini ukimwangalia Yesu na kumtumikia Yesu, atawalinda watoto na watakuwa na afya njema, alafu watakuwa kwa uhuru na kwa furaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuambia kwamba hakuna jambo linaloweza kumshinda Yesu. Mama mmoja alitaka kujiua kwa sababu watoto wake wote walikuwa na ugonjwa wa moyo. Nikamwambia walete watoto, hawa watoto watapona. Nikamwambia sasa hapa tunaomba. Tukaomba siku kadhaa. Nikamwambia waache watoto tuangalie hali zao. Baada ya siku 7 watoto wanarukaruka. Nikamwambia nenda kufuata daktari. Daktari akasema watoto wamepona, hakuna ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu ndiye anayeweza kutunza watoto, sio wewe. Acha kujishughulisha, jishughulishe na mambo ya Mungu na biashara zenu. Usifikiri kwa juhudi zako ndio utafanikiwa. Unaona, unaamka saa 12 unakimbia sokoni, alafu unaanza kununua, unaanza kuuza. Juhudi hizo si ndizo ambazo zina mafanikio. Hapana. Kutii Yesu kwanza, kumwomba na kumtolea sadaka, hilo ni jambo muhimu sana. Alafu tatu, ni lazima wewe utoe muda wako kwa Mungu.